Essayons de savoir qu'est-ce qui se passe kwetu ku Balega. On a fait une année à venir ici et la plupart des fois, on n'avait pas des notables Lega qui connaissaient vraiment l'histoire et qui allaient faire un tour dans l'histoire de Lega pour nous rappeler certaines choses, nous qui sommes nés ici dans la ville de Bukavu. Pasteur Biemba, karibu sana. Notable Mweze, karibu sana.
Balega biko mu République démocratique du Congo mu 4 zaidi 4 territoires, mais kuko maannexe ya ma province, c'est-à-dire Barega biko Mwenga mu Sud Kivu, Barega biko Pangi mu Maniema, Barega biko Walikale banaitwa Bakano, biko entre province orientale na Nord Kivu, na Barega biko Shabunda, biko mu 4 territoires. Barega banaitwa Bagonza Bale na Basile. Donc kuko Kirega mwe nasemewa Kigonza Bale, kuko ingine nasemewa Kisile, me yote ni Kirega. Na biko na balieo badogo yabo Babembe, be wanasema Kibembe, iko tu Kirega sawa sawa na ya Mwenga presque, kuko ka nuance tu kidogo. Alors, kwa introduction, remarque tu kwanza, kwa hii hali ya moto kubarega kwetu iko ika. Murega hawezi fanya hivi hata mwe hata pa Bukavu. Hawezi wakisha moto kwake hivi, iko impossible. Mpaka kukwe lubunga. Kukwe lubunga, c'est-à-dire table ronde ya basage enye banaweza kusema quelque chose. Murega hapa Bukavu mwenye anawakisha tu moto hivi en plein air na batu biko seke kuko deuil. Kama hakuna deuil ukawakisha moto, batu wote Barega watashtuka. Kwa fani majibu tu haiwezekani. Moto ikisha kuwa wanawakishaka kukilio, kilio inaisha, wanazimisha moto. Haiwezekani wawakishe moto hivi nje tu kama hakuna kilio. Kwanza ndio remarque ya kwanza kubareka. Me moto na wakaka mulubunga, c'est-à-dire fasi kwenye bale bazee bale bashindangaye bale banavalaka mangozi moya hivi kujuu na banaikala banavala lubindo banaikala mule machakula yanatoka mumungini mumu village yote nakuliwa pale, puis il parle, banazungumuza n'importe quoi mule, kila kitu inasemeka mule ya mungini na yenyewe haiko ya mungini pale autour de feu. Mais pour le moment hivi tuko tunazungumuza hivi ni juu ya kufaciliter future génération benye abayue culture yetu ya mariage. Mais niko na spécialiste tuta complétane naye mwenye atabaelezea kwa ufupi et avec détail comment on se marie chez les Barega. Barega presque bote.
Ce ne sont pas les Rega, ce sont des Lega avec L. Parce que Lega R haikuwake sana, c'est L. Muliniita juu ni expliquer comment est-ce que Barega les Lega biko ba polygame kwanza, sont des polygames. Kusema juu ya mariage tunaanza na choix, donc un garçon et une fille. Kwetu hatuwezi ona wanaume wawili, haikuwaki, au wanawake wawili. Donc mariage chez Lega, c'est entre un homme et une femme. Na choix ya mwanamke kubalega Haiwezi kuwa bwana yeye peke. Tante anaweza fanya choix, baba anaweza fanya choix, mama anaweza fanya choix kuoea mtoto yake. Ce n'est pas que garçon tu anakamata fille anapenda na banaoana, non non. Hata babake mdogo aweza muoea, hata myombake za muoea. Ni kusema kama chez Lega mwanamke haiko wa mtu umoja, mwanamke ni wa famille. De fait que aweza jouir na mtu mmoja comme bwana, mais ni mwanamke wa famille, famille na waka na ile choix inatoa kunini. Souvent mulifaka kazi kidogo juu ya Lubunga, nitarudilia pale. Lubunga ni ku village, wakati ya regroupement ya village, chaque village inakuwaka na chef de village enye bazee banaume bote bakutanaka le soir, banaongea situation ya journée pale, kila mtu anaenda kuwinda pasi. Tuko tunaishi na pêche, chasse na agriculture na élevage ya mama mbuzi na makuku, si hatuko ma élevage ya mangombe. Emena kama batu wanaenda kushamba, unarudia chez Lega, mutu haingi yake mwake munyumba directement, anafikia kwa ile baraza ibaita Lubunga au baita Lubunga chez Mwenga, Mwenga centre Fizi, mais Shabunda baita Lusu na Kitutu na Walikale, on parle de Lusu. Ile Lubunga baweza ita Lubunga ou bien Lusu. Sasa ile Lusu nafika mule, wewe bwana, ya un vieux mwanakaka pale kwa Lubunga, kasi wasikia pasteur alisema kama inakaa moto 24 heures sur 24 heures. Oui, parce que il y a toujours des vieux, un vieux du village atokaki watoto wadogo, baba anachia mtoto mdogo pale, anachukua watoto, ule vieux du village baweza kuwa tatu, ine, tano, le plus âgé anabakia pale. E kama unarudia kushamba, banakuta ule mzee pale, baanza mwambia kwenye enda kushamba, kama luwa nyama unakuwa na nyama pashe balega deke unaua nyama, kila kitambo ya nyama iko na mtu yake. Je peux citer par exemple, unaua mbuzi ya pori, directement kichwa inaenda ku eneo wa famille, mwanasemeaka famille ya cas de problème, ye hakuna kudiscuter, ile kichwa ni yake. Hatuko ba individualiste, ce sont ni société iko organisée, make ce sont des socialistes. Banajua mugulu ni eneo wa famille na mugulu ingine kwa ade wa famille na mgongo kwa mtoto mwanamke, shangazi, fille aînée, mgongo ni il y a des parties ya nyama iko inakaa répartie, iko sasa mutafa discussion, banaanza eleza pale kulubunga situation ya mwingine, na à partir ya mule mulubunga batangalia mwanamuki mwenye iko souple, mwanamke mwaji comporter mzuri mu village, mwanamke mwanafai na hivi na ile itakuwa objet ya mariage. Si un garçon anataka kuoa, jo wazee wanaiwaka sababu kwa kula batoto pambe, ah, bwana akomala huyu anajengea nyumba, ndio kwa signe ya kwanza ile. Utoa garçon anaenga nyumba yake pembeni ya babake, anaisépare na familia yake polepole, hata kala ta nyumba babake anaenga yake maka tosha anakomala. Ubi aenda fanya yake shamba, anaenda limia mamake shamba, kifeke anakomala kwa mwanaume, anajiprendre en charge. Ubi anaenda lima shamba yake, ubi anafaa mwamba yake, mwamba ni étang, anatia samaki yake, maka anaanza kama je suis maintenant, je peux être responsable. Et à partir de là, mule mu baraza, c'est là où bavieux bataanza angalia, non, tel peut faire ça, tel peut faire ça. Na mule bataanza mfanyia choix ya mwanamke. Niwaambia n'importe qui fa choix ya mwanamke mu famille. Inaweza kuwa na mama mwa kule kukwe, ule mama anajicomporter mzuri mu village. Ule mama anapiga chakula mbio. Ule mama analimaka mzuri. Ule mama banangazi ule mwanamke fulani, bibi ya fulani, eske ku famille yake akwezi kwa mwanamke mwingine kule kwenye yeye alitoka kwa watu mwingine, mwanamke mwenye atajicomporter sawa huyu. Na mule wanaangalia no fulani Wende watembelea swate mutilikize huu mtu kwa miomba yenu, sio mu village bakata ma fi garçon ule mama wa mu village banaambia garçon asindikize ule mwenzake wa mu village kwa miomba yake. C'est là où atenda angalaka kuko ya une jeune fille, objet moya ya choix ya mariage ile inaweza wezekana. Mzee mmoja mule mu village, voisin mule mu village anauaka nyama na mama yake na garçon sema mule ule bwana kwa mwanaume anaua nyama ule, naweza muoea garçon wangu hata atajifunza kisi babake Mungu nafaa. Mama yake anaweza mpropose mwanamke na inafikia kubalega usi mtu anaowaka mwanamke na ngali mtoto, banaita kubandila. De fait que mie parent naona ke âge nasogea mbele na huyu mtoto yangu aana fille, parce que kwetu kawasikia basema terme mitamba mitamba, c'est pour dire que mali yangu, provision yangu, richesse yangu, ndio maana ya mitamba, mutamba wangu ule maana ni réserve yangu ya mali yangu. Kama garçon alizaliwaka yeye mwenyewe hana fille mwenye anaweza olewa juu ile mali ile fille moye bana mama yake baba yake wakati na cinquantaine d'années, huyu mtu anaweza kufa na aoe. Mais niko na mali hapa leo. Mzee akamata ile mbuzi zake ziko na uchoto, unaona sina mambuzi na mizaba perle. Akamata ile mbuzi yake anaka kwa tele kuko fille mwa kule kwa tele iko na même iko na 10 na 2 ans, 3 ans, même 2 mois, naenda koea kubandela ule garçon wangu kule, anaweza oa, anaweza oa na kuolewa na mwana même de 2 ans, aenda oea kuole mwenzake ule fille wake. Ile kuoa iko sawa, anafaa réserve ya mali. Je peux ou ne pas être là. Mtoto yangu anapenda ule fille anabakia na iko sasa fahamu. Kama hapendi siku ule fille anaolewa, ile mali yangu narudia, anaenda oa ingine fasi. Na je vais expliquer bien pale. Sasa niko mshwa ya nani ya mwanamke tu. Na ile banaita kubandila. Kuko wengine nye mie napata difficulté mwa kusano, napata problème mwa fulani, mtoto yangu anafuata problème fulani, niko na fille wangu sina mali, na wewe nalomba fulani, bwana nipatie mali, niko na fille wangu hapa. Kama unapenda muoe, au tu ataenda kurudishia mali yako, anakupatia mali. Bo kuko choix ingine inaweza kuwa kumjomba kaka yake na mshemeki yako aenza na fille mzuri mu village yabo, na naambia mkwe nani mwipo yake kuya anakupatia mwanamke, mwangalie mwanamke kule na namoa choix mariage na maliza naingia msorte madot dot ya balega yo composé na nini. Mlega anaoa kwanza na perle, ile mizaba. Ile mizaba ikuwa constitue richesse kwetu. Bo kama baba famille ya bwana au ya bibi iko ba chasseur, balomba imbwa na kamba hii ya singa ya kutega nyama inaingia kwa hata kulomba tena mbuzi tano na imbwa moya, na banajua imbwa ya imbwa ya chasse, akwambia kwa fulani kwa imbwa mzuri ya chasse ni tena imbwa inaweza constituer nayo nani dot na ya mama mnaiwaje benyewe bo tuise kuimoderniser. Mais zamani ilikuwa kikwembe ya mama, zamani ilikuwa kikwembe, ilikuwa nani mulumba hii ya muti. Le père wa garçon aenda kumuti ata muti kabambi ya mliumba yenye tampatia hiyo sorte ya ikoswa panye ngozi ya mrefu yenye mamake Mungu atavalaka siku anakia. Ndio na constituer dot chez les gars. Kuoa sasa chez les gars, c'est quoi?
Kuoa chez Lega iko aseme mimi nataka oa fulani ete mbuzi, fulani ete kuku. Non, non. Chez Lega kama nataka oa napasha onyesha force yangu. Vous venez manger chez moi. Ce n'est pas que nyanze uzi fulani so kwa sasa wewe bwana uniletea mtu kule mtoto ah ah. Chez Lega bakulake mtoto. Ni mie parent ndio nitaonyesha force yangu. Na kama mtoto wangu ataoa, tuko mwezi wa kwanza leo, na kama ataoa mwezi wa kwanza mwaka kesho, naanza préparer. Ndafaa shamba yangu ya miogo inafaka 11 mois. Ndafaa shamba yangu ya mihindi. Napanda ndizi na mgomba, mgomba nafaka 12 mois, 11 mois. Naanza panda migomba itafanya pombe yangu, nitapatia bakwe kula mtoto, kwa kula baba mtoto. Anapanda shamba yake ya mihindi ya kufanya msululu. Anajiprépare mwenyewe. Enye atafanya tu ni kubaita munisaidie twende kulima shamba ya kabambi. Anaprépare kuku yake au mbuzi na pombe yake. Tunaenda lima shamba mkubwa. Ndio aita kisali, shamba ya kisali. Pour que aprépare chakula yenye batatoka kula siku ya mariage ya mtoto yake. Chez Lega mariage ni kuonyesha force yako. Batu wake kula kwako. Unamuita mtu kwe kula na furaha kwa mtoto yangu. Njo kulega banawana vile. Nulega anaweza kuwa anaoa mtoto mwanamke. Majina nafatana gisi aiko. Kwa mfano fils wako kade wa munyumba anaoa mwanamke na kazala mtoto wa kwanza directement wa kwanza mwanaume, banampatia jina ya Wilonja, anazifatisha. Na mtoto anaweza kuwa ni za mtoto wa kwanza anakufa, wa pili anakufa, wa tatu anakufa, wa nne anabakia mtu. Baweza mpatia jina swate ya Bulambo, swate ya nani ya Ilosho, même nom, même valeur. Ba mwenye anafungwa kamba, waita mkamba. Kwa mnaita kashindi, kwa waita kashindi. Kuko kika. Kika iko so mwanazaliwa so walipasa. So lipasa na kika presque mu modèle moja. Mwanafatia kika au lipasa banamuita nani mbilizi. Wa kumfuatia ni mulonda. Yande ndio nafatana kisi mtu alizaliwa. Njo naweza baelezea juu ya mariage Lega
Banaoa mizaba, kisha mizaba mbuzi sita. Kilindeko chungu mwaka bambi sana ya machungu zote. Banaoa mpanga mbili au moya, panga ya kulima shamba. Banaoa yembe, banaoa tala, banaoa blanketi, banaoa nguo ya baba na nguo ya mama, hata bilatu vile vile kuchanga. Na banakuwa vile vile na kitu mua. Unaona mua banaikamata moya butamu, banatia makuku na makuku wanaifunga kichwa chini, makuku hata 10 hata 20, banaita nini?
Kalonji.
Kalonjo, inaitwa kalonjo. Sasa mnaibeba munaenda tete tete, ule fia kisha kuolewa mnabeba kule kwake. Sasa anafika kwake anasindikizwa na tate wake wa mwanamke, na ule tate apishalala mwile nyumba. Ule tate wa mwanamke atalala mule siku ambaye ule fia wanamsindikiza na anabakia mule mwako we na fiancé wako na bibi yako ulioana naye na tate wa kwao na bibi yako wa mwanamke anaikala mule juu ya nini? Endelesha.
Oh, unajua kama ile ni saa mwafia anaenda ku nyumba, anaenda kwa mbaya magharibi Masai, aiza mchana na mfunga kikwembe, anaenda ku nyumba, elle est accompagnée par grand-mère yake umoya wa famille. Ule grand-mère ndio ataleta habari ya gisi fille alilelewa kwabo. Si elle est vierge, directement ule tateke ndio anaenda na habari asubuhi asubuhi. Kwa beko tulienda mtu atoka vierge. Parce que souvent ilikuwa pita souvent vile. Na ule tasa tarudia kule Shebalega kuku ewezi toka kwa vitu mbili iko nani? Kwabo na bwana, kwabo na bwana kunatoka mbuzi kwenda kwabo na bibi, na kwabo na bibi kunatoka kuku kwenda kwabo na bwana. Sens inverse kwake inakuwa ku événement tu moya isa kuleta fille, mnakuwa namfungia chakula, mbachinja mbuzi moya mwatia mkitunga nengine wababa kumkono. Saba naenda kwabo na bibi, kwabo na bibi anamfungia naye mbuzi, nyoto événement moya katu mbuzi kwabo na bibi ile anamupigia naye, hapana kutembea, anamupigia naye kuku mbuzi ya kupigwa antia mkitunga na anaongezea kuku na arudia na nayo. Bo ingine ni précision hapana hapa Shebalega, kama mtu anaenda oa baba yake na garçon anafanya cérémonie yote na mwenzake mani na yake, mais le jour où ya kupana mwanamke bataita mwanamke kwake, baba ya garçon hawezi enda kule, ana délégué grand frère yake, un porte parole, njo anaenda toa, anaenda sema kule, na njo anakuya na mwanamke sasa. Ye hawezi na kule juu, yenye mwenye nyumba yenye wataletea mtu, hawezi kuwa mgeni wa we mgeni weta mwenye nyumba ukuwe mgeni kule nukaribisha mgeni kwako. Wewe mwenye nyumba unabakia kwako, bageni watakwambia habari.
Nitasema pia alisema juu ya kisale. Mlisikia anasema terme moja kisale hapa. Kisali. Kisali ndio kusema hivi tuko tunaona huku vya contribution, ma mariage, ma enveloppe, faire part. Sasa kule kwetu ilikuwaka kisale manake mwingine yote ina apprendre que kwa notable mweze kuko pala. Ndio wanaita pala. Manake kutakuwa événement. Ile événement ni événement ya kuoa. Batafanya nini? Contribution ni kufanya nini? Banenda kukilima yake ya shamba. Banafanya kisale. Donc kila nyumba mu village mnatoka mtu wa kwenda kufanya kisale, c'est-à-dire mnaenda cultiver. Nye bote shamba ya mtu moya. Nye bote mu village mnaicultiver kusiku moya, mnaimaliza. Kesho mnapanda benye bitakuliwaka mwele pala, donc mwele événement yenye takuwa ya mariage. Ndio maana ile kisale. C'est-à-dire banapanda kama ni miogo kama na makalanga byote binapandiwa na population yote habitant ile village. Bakisha ipanda contribution yao nini? Siku ya kuvuna tena wanavuna na wanatali wanatingoya ngoya pale, kisha binatiliwa pamoja, binapigwa tena kisale. Kisale tena iko juu ya nyumba. Hapa kwa na garçon kutakuya garçon mais tunataka tuyenge nyumba kwenye muyi atafikia. Banda leta manjanja inaitwa mangobo. Kule kwetu biko na manjanja inaitwa mangobo, unayua ile. Ile mangobo ni manjanja ya kweli kule kwetu. Na banaleta punga, wanafaa kisale. Banende leta mangobo, banaikata, banaingia ule bwana nyumba, bakutia matete, bakutia miti. Banamuki nao banakuya banatia bulongo, bana chambre moja au mbili inayengwa na kamulango pale. Mule ndio moya atafikia. Nile wakati tulikuwa nafaa vitanda ya miti. Ni vitanda wanainga miti, wanatia leta ile alisema msululu. Msululu ni nini? Njo kasiksi ya kule. Ni miindi ile mko nakula ile miindi. Banaitwanga, banaitia mumai sururu ile. Njo pombe wanakunywaka, wanalewa, kisha wanapanda yule ya mangazi. Kuba specialist wanapanda yule ya mangazi, wanaleta pombe inaitwa libondo. Ile libondo ni mapombe ya ngazi. Njo watakunywa kufete. Hapana ile mapromise yenu na masimba, ni ile libondo wanaikunywa mufete na ile msururu. Rarement ka 6, rarement kabisa inakuwa me rare msururu zaidi na ile libondo. Kunaweza kuwa kule kwetu makitutu kunaweza kuwa kidogo kanyanga, si vile? Lakini sana ni ile ndio wanakunywaka kule. Donc mfete banacheza ile, kisha wanacheza ile wamina wilo wanasema mnaisikiaka kunguta. Bali enchaîner hayo banacheza kitu inaitwa kalalila. Banaume banacheza hapa na wanamke nao wanacheza kalalila. Donc on va danser, ngoma zinapigwa, banavala authenticité kumigulu, banatia nini makengele, banavala l'authenticité, Banaita busaka, banavala saka, banaimba nyimbo inaitwa misokwe.
Inafikiaka wakati gani wazee wanaweza ikala na vijana sawa vile tunaikala na vijana hivi, kusudi mubakatie mahadisi ya zamani, kusudi mubapatie maadibisho, kusudi bayue historia ya Kirega? Mnaifanyaka namna gani?
Moto iko 24 sur 24, pabu nakucha moto iko tu pale, haitokaki. Ikaisha ingine ingia, ikaisha ingine ingia, moto itokaki. C'est-à-dire ni ba jeune ni ba vieux, saa yote kabiko na un sujet ou bien une questionnaire, banakuya tu, kuko tu mtu permanent. Kako malenda kushamba, ko wewe na bakia pale. Donc akosake. Ba mama wanishinda kushamba, sasa wanatoka kushamba ita machakula tu pale. Bebiko pale wanakula. Hata nyi ba passant na nyi mnaitwa mkula. Et ça s'est fait jusqu'aujourd'hui. Bale banaenda kule maburego mashabunda wanabeba vitu, banaweza baambia ni kweli. Abeze pita babaiti wakiwa kule. Il y a toujours de la nourriture. Voilà. Kama ngine question
Lakini mimi nasikia ni sujet iko inatuintéresser. Nilitembea Mushabunda la fois passée na tulifika fasi moja, kuna kwa Lubunga, kuna kule mabitu ye iko na masanse fulani fulani, mais hatukupata moto na hatukupata ile chakula. Tunaweza jua ni kwa nini au moment où unatuambia ni 24 heures sur 24, au moment tulifika kilikuwa à peu près ma 16 heures na tukakuta vile vyote havikukuwa tena. Est-ce que haiko kupoteza aussi ile tradition na ile culture yetu?
âge ya benye bikomu betuko tunazala barega. Benye banapoteza même kirega baijue. Même kutima tuyue. Pengine hii mko nafanya itawasaidia. Kunaweza kuwa ka moya yenye ka isolé, haiko yote papa. Kama ulipita ile fasi ukakuta moto haiko, mais ukabauliza moto inakuwa hapa, haiweza kuwa, hawezi kuwa compte tenu ya contexte au situation ya mwingine. Shabunda ilikuwa attaquée na bandera. Unajua kama iliyala ba mai mai mwingine mzima ni vita kila siku kule. Kunaweza kuwa ma perturbation fasi ulifika Lubunga iko moto haiwaki, lakini mimi nakwambia nilikuwa juzi tu hapa wakati mkuu wa mama Olive Lembe alikuwa Lwindi na Burega, nilikuwa kulubunga niliona moto iko 24 sur 24. Moi j'ai vu ça. Il n'y a pas longtemps ici. Hakuna time na ingine fasi ingine fasi. Toutefois ile ndio inafanyika kwetu.
Alitupatia kabresh juu ya signification ya majina, mais kuko ma détails zenye peut-être prochainement tunaweza rudia, on ne parlera que des noms Lega. Et puis il y a beaucoup de questions zenye hakuna réponse sasa hii. Tutaorganiser ingine séance